Klabu yetu inajali wanachama wake, inajali mashabiki zake na inajali jitihada zao wanazozifanya. Kwa hiyo inafurahisha sana na inatia moyo na inahamasisha pia kwa ajili ya msimu unaoanza, kwa namna ambavyo watu wanatakiwa pia kujibusti kwa ajili ya kuifuata klabu. Yeah.
Mmehudhuria mkutano huu. Thamani ya Young Africans imepanda ni bilioni 100, mnakuwa bilioni 100.
Bilioni mama, sema vizuri. B.
Bilioni 100. Pengine unaiona Young Africans wapi hasa kwenye thamani hii kubwa, na ikiwa klabu ambayo ina thamani kubwa zaidi Tanzania, lakini Afrika inashika nafasi ya pili ukitoa Al Ahly?
Ni sawa kwa sababu unajua Yanga hawafanyi vitu kwa kukurupuka. Sometimes ukifanya vitu kwa kukurupuka unaweza ukapata thamani ambayo ni ndogo, kwa sababu tu umetaka ukurupuke uonekane wewe unawahi kufanya vitu. Lakini ukituliza akili ukaangalia vizuri, hizi klabu zina thamani kubwa. Kwa hiyo Yanga kuwa na thamani ya bilioni moja, bilioni tu
100. Bilioni 100.
kupata kuwa na thamani ya bilioni 1.
100.
Why? Nani yuko nyuma?
Nani huyo?
Kuna koro hapa. Yanga kuwa na thamani ya bilioni 100, hii ni heshima kubwa na inaonekana kweli inastahili, kwa sababu mafanikio yake tunayaona. Humu ndani hamna mtu anaweza kubisha. Of course kimataifa hatujafanya vizuri sana, lakini we are coming, we are coming. Kwa hiyo ni sawa Yanga kuievaluate kwa gharama hiyo ambayo iko nayo ama thamani hiyo, kwa sababu ndivyo ilivyo, na sidhani kama kuna mtu atabishana na hili jambo.
Na mnaelekea pengine kwenye level za kina Al Ahly huko.
Yeah, of course Yanga tukiangalia ilipotoka na hapa ilipo, unaona kabisa kwamba kuna mahali inaelekea ambako ni pakubwa, kwa sababu Yanga ina vision, ina viongozi ambao wana focus, ina viongozi ambao wanaelewa wanachokifanya na wana ushirikiano. Kwa hiyo wanapoamua jambo wanaliamua wakiwa wamedhamiria kulifanya na sio tu kusema. Kwa hiyo kina hali kuwakuta ni jambo dogo tu. Ni
Matarajio yenu pengine kwa msimu unaokwenda kuanza ni yapi kama mashabiki wa Young Africans? Mmekuja kwenye mkutano mkiwa na makombe takriban 6 leo hii.
matarajio yetu kwanza ni makombe haya kurudi tena Yanga, kwa sababu Yanga ndiyo klabu pekee Tanzania, na hili lisemeni kwa sauti kubwa, ndiyo klabu pekee ambayo kabati lake halina vumbi. Kabati lake halina vumbi, maana yake lina makombe yote yanayotakiwa kuwa na klabu kwa makombe yote ya ndani. Kwa hiyo kwa msimu huu malengo ya kwanza kabisa kama viongozi walivyosema ni kuhakikisha makombe yote yanarudi. Na kwa usajili ambao Yanga wamefanya, hamna mtu ana wasiwasi na hilo. Hakuna mtu anaweza kubishana na hilo jambo kwamba makombe yote yatarudi kabatini. Then focus kubwa inakuwa ni Yanga kutoka pale inapoishia kwenye klabu bingwa ilipoishia mwaka jana kwenda mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tuna uhakika klabu yetu haibahatishi, haibabaishi, ni kitu ambacho kinaenda, unaona mtiririko unatoka hapa inaenda hapa inaenda pale. Kwa hiyo tunajua msimu huu tutafika pazuri sana.
Sana.